Mwenyekiti wa Simba mkoa wa Arusha James Leonard watacheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya. Mwenyekiti atazungumza kwa upande wake kama kiongozi wa Simba mkoa wa Arusha. Mechi anaionaje, lakini pia wamejipangaje kama wana Arusha kwenda kuwasapoti klabu ya soka ya Simba. Kumbuka kwamba kwa kipindi cha nyuma walikuwa na desturi ya kwenda kukutana mahali kuangalia mechi. Mwenyekiti bwana, mambo vipi?
Mambo safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Niko poa sana.
Simba inasemaje?
Ya Simba iko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwanza nichukue fursa hii kuipongeza timu yetu ya taifa ambayo imeshinda mchezo wake wa hivi karibuni dhidi ya Guinea.
Guinea.
Kwa hiyo furaha ile ambayo Watanzania tunayo kama wana Simba tunatamani iendelee kuwepo katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli huko Tripoli timu yetu ipo. Hii ni kampeni yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho katika msimu wa 2024 2025. Timu yetu tumeimiss kwa wiki mbili, kwa hiyo tunatamani tuione, lakini tuione ikiwa inapata ushindi, japo ambapo tunaona kwamba timu hiyo na yenyewe imesajili, wako vizuri na wanao malengo yao, lakini malengo ya kwetu ya Simba Sports Club, lakini nafasi ambayo timu yetu ipo kwa maana ya kuendeleza pale ambapo tumeishia, kwa maana robo finali katika mashindano ya Afrika. Kiu yetu ile bado ipo na tunatamani iwe zaidi ya hapo. Kwa hiyo matamanio na matarajio yetu ni makubwa na malengo yetu ni makubwa alikadhalika.
Bwana sawa. Na Simba mkoa wa Arusha mmekuwa na desturi ya kwenda mahali mnakutana mnaangalia mechi. Kwa hii hapa vipi, mtakutana wapi?
Ya, tuko kwenye mipango mikubwa sana ya kuhakikisha kwamba sio kuangalia mechi hii, tunafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kwenye mechi itakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya marejeo kwa maana ya second leg ambayo tunaamini katika mchezo huu tutakuwa na matokeo mazuri, basi tunakwenda kumalizia pale kwa Mkapa. Kwa hiyo this time kwa sababu tumeacha watu waendelee kupumzika na wale wachache ambao watakuwa wataweza kukutana pamoja, tunaendelea kufanya mpango wa kukutana pamoja ili kuendelea kusherehekea na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa pamoja na kuiombea timu yetu, lakini kuishangilia kwa maana ya huko ilipo na sisi tuliko, kuweka ule furaha pamoja kama wana Simba. Sisi na wana michezo na tumekuwa tukiishi katika mazingira ya furaha na amani siku zote. Kwa hiyo ile furaha yetu ya kuwa pamoja itaendelea kuwepo pia.
Kwa hapa karibuni mmecheza mechi moja ya kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman, mechi ya kirafiki, na mlitoa sare ya 1-1 pale uwanja wa KMC. Kwa mechi ile, namna ambavyo uliiona na kuelekea mechi ya siku ya kesho, vipi kwa performance ya Simba, mnaweza mkatoboa kweli?
Simba ni ile ile, yani Simba ni ile ile, haijalishi kwa ni mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu. Simba ni ile ile. Mwalimu alichokuwa anakitafuta ni match fitness, lakini chemistry ya wachezaji kutokana na wachezaji wengi ambao wameingia katika kikosi cha kwanza wapya. Kwa hiyo performance yetu kulingana na uzuri wa El Hilal ambao tumecheza nao mechi yetu ya kirafiki imeturidhisha na tunaamini itakwenda kufanya vizuri zaidi ya pale katika mchezo unaokuja. Unajua inajionyesha wazi, sisi tunakwenda kucheza mchezo ugenini, mechi ya kwanza ugenini ya raundi ya kwanza ambayo tunakwenda kuicheza kule, lakini baada ya hapa, kwa maana mechi zote mbili ni maana yake tunakwenda kwenye group stage. Kwa hiyo Simba imepewa nafasi ya kwenda kuanzia ugenini, lakini ukiangalia utaona kwamba Simba kwa wale wanaofahamu ni timu ambayo imepewa nafasi kubwa. Timu inaenda kuanza ugenini, lakini katika profile ya Afrika Simba ni klabu kubwa na hii halina kipingamizi chochote.
Bwana sana, kipindi cha nyuma tuliona nyie kama wanachama wa Simba mkoa wa Arusha mlifanya mkutano na mliandika maoni yenu kwenda kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji. Moja jambo kubwa ambalo lilizungumza pia ni kwa Simba kwenye sajili zenu, wachezaji wenu ambao mnawahitaji, lakini pia kufanya vizuri zaidi tofauti na msimu uliopita, msimu juzi, kurudisha ile level ya klabu ya soka ya Simba kwa misimu iliyopita. Vipi hilo naliona likaenda kufanikiwa kwa msimu huu hapa?
Tayari wachezaji wote ambao wamesajiliwa wameonyesha uwezo wao na wengi wameingia kwenye kikosi na hakuna ambayo sajili imeenda tofauti. Ukitizama wachezaji wote ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza, Debora Fernandes Mavambo, ukimwangalia Okejepha, ukimwangalia Abdulrazak Hamza Mtanzania huyu ambao anacheza Afrika Kusini, wote wamecheza vizuri sana. Ukimwangalia Mukwala pressing yake, namna anafanya movement zake katika eneo la mbele, alkadhalika Joshua Mutale, wachezaji wote hawa. Lakini zaidi sana tumeona katika mchezo huu ambao waliofunga goli wa Al Hilal, Ateba, Leonel Ateba, pia amekuja tu amecheza mchezo mmoja, lakini ameonekana ni mchezaji hatari kwa kiwango gani. Kwa sajili zetu zote kina Valentin Nouma, hata wale wachezaji wa ndani kwenye nchi yetu ambao kama kina Yusuf Kagoma, kina Valentine Mashaka, Wote wameonyesha kiwango kikubwa sana, Awesu Awesu. Kwa hiyo usajili yetu, nipongeze klabu, uongozi wa klabu yetu kwa kufanya usajili mkubwa, lakini usajili ambao umeonyesha malipo ya haraka sana. Japo hii ni project ya muda mrefu, kwa maana wengi ni vijana na tunaamini ndani ya miaka mitatu minne timu yetu itaendelea kubaki kuwa nzuri zaidi kuliko hapa ilipo.
Sasa ongea na mashabiki na wadau wa soka mkoa wa Arusha kuelekea mechi yenu ya siku ya kesho sasa.
Nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki wa klabu ya Simba hasa katika mkoa wetu wa Arusha, lakini wa Tanzania kwa ujumla, kwamba dua, sala kuelekea timu yetu, na katika mioyo na akili yetu tusiamini kwamba ni mchezo rahisi. Huu ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa kuqualify, ni mchezo wa mtoano, ni mchezo ambao unatupeleka katika hatua nyingine ya group stage. Kwa hiyo tuendelee kuiombea timu yetu, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee chochote kile ambacho unakiona kama mwana Simba ambacho kinaweza kutusaidia katika kuhakikisha kwamba mchezo huu unaweza kufanikiwa kwa maana ya hatua hii ya awali ya mchezo wa kwanza katika hatua hii ya kwanza, basi usiwe kimya. Kwa hiyo mimi niwaomba tuwe pamoja, tuendelee kushikamana na timu yetu. Mpaka sasa timu yetu imeonyesha hatua kubwa sana katika msimu huu. Kwa hiyo sio swala la kuanza kukaa kimya na hapana. Hapa hapa tuendelee kuchukua hatua na tuendelee kushikamana na kuwaunga mkono viongozi wetu. Pale panapohitajika kuwasapoti, tuwasapoti. Pale panapohitajika kuwapongeza, tuwapongeze, na pale panapohitajika kuwakosoa, basi tuwakosoe kwa stara. Niwashukuruni sana.
Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.